Sio kila kitu ninachoona kwa mtu lazima nimuite madhabahuni.
It is not that everything you see on a person you have to call them.
Geuka hivi.
Please turn around.
Huyu kijana alikuja
This young man came here
siku fulani, nikamwona tu, nikaonyeshwa
someday, and I was shown
ya kwamba
that
ameenda mahali anataka kuchukua kazi
he went to a place, he wanted to get a job.
ikapotea.
That job disappeared.
Ila nafikiri nilimuita siku moja amekaa kule,
But I called him one day, he was seated in the corner of the church.
nikamwacha hapa, sikusema naye.
I left him here, I didn't speak to him.
Mwishoni mwa ibada
At the end of the service, I talked to him and he started crying.
nikazungumza naye, akaanza kulia. Na niongee tu ukweli, akaniambia hata aliyokuwa ameniita
Let me speak the truth. He told me, even the person who called me to work for him, up until now, he's not available.
mpaka sasa hivi simu zake hazipatikani na wala hapatikani.
He's not reachable.
Maisha yangu ni magumu, hata pa kulala sina.
The life is difficult. I don't even have a place to sleep.
Kwa hali hii alivyo hivi,
In this situation, you may say that I've met with a thug.
unaweza ukasema nimekutana na mwizi, acha tu. Au ni kweli sio kweli?
Or is it true or not?
Au sio ni kweli sio kweli?
Is it true or not?
Sasa nikaanza kumhoji,
So now, I asked
wewe umetokea wapi?
him, where are you from?
Akaanza kunieleza.
He told me.
Nikamwambia sawa.
I told him, it is well.
Nikamwambia sawa.
I told him, it is well.
Mimi mwenyewe nilikamata kile nilicho nacho nikampa huyu.
I personally, I gave out what I had. I gave it to him.
Nikamwambia njoo siku fulani.
And I told him, come in a certain area.
Akaja.
He came.
Akaja.
He came.
Nikaona vile alivyo,
And I saw the way he is.
lakini mbona moyo wake ni kama unampenda Mungu.
But his heart is a heart after God.
Ah, wewe unacheza wewe. Ningeangalia mazingira ya nje
If I looked at his surroundings,
nisingekaa naye hata kiti kimoja.
I wouldn't have sat with him on the one table.
Lakini nisipomsogeza huyu karibu,
But if I do not bring him close to me,
na nisingemsogeza karibu
if I didn't bring him close to me,
na kukubali kuungana na maisha anayoyapitia
and I agreed with the situation he's passing through, with the situation he's passing through,
na hali anayoipitia na kumsapoti mtu huyu,
and to support this person,
huyu anaweza akatoka hapa
he would have gotten out of this place.
akaenda Kigoma akasema nilikoswa hata pa kulala,
He would have gone back to Kigoma. And he would have said that I even felt that get a place to sleep.
nikakutana na askofu mmoja
I met one apostle.
akafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
He did 1, 2, 3.
Ukashangaa mtu usio mzania
And then you get amazed that a person that you weren't expecting builds a church in Kigoma.
likatokea kanisa lingine Kigoma. Maana watu wanaweza wakashangaa, amekupokea ndio,
Because all of them would have been dismayed. Did he receive you? Yes.
amekubali kuwa na wewe ndio.
Did he agree to be with you? Yes.
Huyu akaenda hapa akaanza kunogewa,
And maybe he would have come from this place and
akawa kila wakati yuko hapa, siku zote yuko hapa, hataki hata kushinda mtani, anataka awe hapa.
he's here every day. He wants to be in the church.
Akawa anatamani sasa hata kuingia kwenye kuimba hapa.
He wants to even join the choir.
Unajua mtu askofu, mimi nilishagawahi kuimba Bwana,
He said, Askofu, I have ever sung, Apostle.
na mimi hebu jaribu,
I told him, try, let's see.
jaribu tena.
Try again.
Lakini ukivyofika hatua leo, si ameimba,
But today he sang.
umembariki au hujambariki?
Did you bless him or not?
Umembariki au hujambariki?
Did you bless him or not?
Kwani umeangalia hereni hii?
Did you see maybe him?
Eh?
Did you look at his physical appearance?
Umeangalia hereni hii? Ungeangalia hereni hii ungembariki.
If you looked at his physical appearance, would you have blessed him?
Lakini inawezekana kuna watu wazima wana watoto
But there are people who give birth to children.
wamenogewa kijana huyu kuwa anaimba hapa mbele za Bwana,
They were happy for this person to praise God.
kumwimbia Mungu aliyo hai.
To praise God who is living.
Ndio maana umepita umemsapoti.
This is why when he came, you supported him.
Na mimi nakueleza hii ya leo usiangalie, kesho inaweza ikawa ngoma nyingine kuliko leo.
And I am telling you, do not look at his today. Tomorrow may be greater than today.
Leo inaweza ikakudanganya.
Today might fail you, deceive you.
Na wanadamu tunapotezwa na ramani ya maisha
And human beings, when we are separated from what we want,
kwa sababu ya mapito tunayoyaona.
because of the situations that we go through,
Tunahangaishwa na mapito tunayoyaona kwa macho ya damu na nyama.
being filled with the circumstances that We see in our physical eyes.
Ndio maana hatushughulikii kile tusichokiona.
This is why we do not run after what we do not see.
Tunahangaishwa na yale tunayoyaona.
We are always being disturbed with what we see.
Unaona mambo yake yameharibika,
You see that if my things have gone bad, and maybe this is what is making you cry.
ndio yanaokuliza. Jana vitu viliharibika,
Yesterday, everything went astray.
ndivyo vinavyokuliza.
This is what is making you cry today.
Taarifa ilikuja mbaya jana,
There is some bad news that you received yesterday.
ndio inaokuliza leo,
This is what is making you cry today.
ndio inaokuliza leo.
This is what is making you cry today.
Ila mimi nikushauri,
But let me advise you.
imani ni kuwa na uhakika na yale yasiyoonekana.
Faith is a substance to see, to hope what is not seen.
Hiyo ndio imani.
That is faith.
Wewe unachukuaje maandiko?
How do you read the word? We have already been taught by scriptures.
Tumeshafundishwa imani ni kuwa na uhakika
Faith is things that you hope for.
kwa bayana ya mambo yasiyoonekana.
You have a substance, you hope for things that you do not see.
Walijua yapo mambo yanayoonekana ndio yanayotuliza.
Why the things that we see are the things that make us cry.
Leo binti yangu analizwa na kitu kinachoonekana.
Today my girl is being cry. She's crying because of something that she sees.
Uzima hauoni,
She doesn't see her life.
haujauona uzima.
She's not seeing healing.
Ndio maana amesimama hapa
This is why she's standing here.
anatupa historia ya jana.
She's giving us her history of yesterday.
Nilikwenda nikashughulikiwa mara ya kwanza,
I went and had the first operation, the second operation, the third operation.
mara ya pili, mara ya tatu. Tazama naenda mara ya nne,
I'm going for the fourth operation.
anaanguka na kilio
She is even crying
kwa sababu ya mambo yanayoonekana.
because of things that are visible in her eyes.
Na mimi leo
And I'm telling you today,
nachukua uzima usioonekana kwa macho yake
I am getting the healing that she's not seeing in her eyes.
na kuweka ndani ya tumbo lake.
I am putting it in her stomach.
Na wewe leo chukua uzima usioonekana,
And you today, take the healing that is invisible.
hebu tembea nao,
Walk with this invisible faith.
hebu tembea nao,
Walk with the invisible healing.
hebu tembea nao,
Walk with the invisible healing.
hebu tembea nao.
Walk with the invisible healing.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.